It on that day.
Damu ya Yesu inanena, inaweza kuongea.
Yeah. Hey.
Huyu sio kumilikiwa, huyu ni kumiliki, huyu sio kuwa na usiku na mali.
Hey.
Huyu anapaswa kuwa kwenye kiti cha kuzunguruka, akae kwenye kiti wateja waje. Nataka nikwambie mpendwa, damu ya Yesu inapoongea huwa inakwenda kinyume na kila maneno mabaya juu yako.
Yeah.
Si kama naeleweka wa Kristo. Haleluya. Mnasikia? Damu inaongea. Ukisoma nasema hey, damu inema kuliko damu ya Habili. Hii damu inaongea mpendwa. Nataka leo unywe.
Receive.
Hey, nataka leo unywe.
Receive.
Nataka nikwambie, na baada ya kunywa damu ya Yesu Kristo, baada ya kuombea maombi haya na ukatumia za Bwana siku ya leo, macho yako yatafunguka, masikio yatafunguka, ufahamu utafunguka. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Damu ya Yesu Bwana. Hey! Umekwenda kwenye kinyang'anyiro cha contact kwa mtaka nini? Contact meza nini?
Contract.
Simuongee, mjasema contract.
Contract.
Contract, wewe. Okay, fine. Unakwenda kwenye competition ya contract.
Hey.
Unapoingia tu unasema damu ya Yesu. Nena mema sasa. Unashangaa mabosi wasema no, huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa.
Bring it on. Bring it on.
Hata kama pesa yake ni kidogo, no problem, lakini ana qualification, huyu anafaa kufanya naye kazi.
Hey.
Unashangaa wenyewe watajikanga kwa mafuta yao, kwa mafuta yao, kwa mafuta yao, kwa mafuta yao. Somebody receive it.
Yeah! I receive it.
Namwonea huruma, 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 naonea sana huruma walokataa ibada.
Uh-huh.
Unasikia? Damu ya Yesu inaongeaga. Hata ikishakuwa juu yako, hata kama utaongea, unasema sema ya huyu ni kampuni, huyu anapaswa kuwa na supermarket, huyu anapaswa kuwa muuzaji wa magari, huyu anapaswa kuwa msafirishaji, huyu anapaswa kuwa bandarini, huyu yaani inasema yenyewe inaongea.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Wakristo, damu ya Yesu ina nguvu ya ajabu, ina uwezo wa ajabu, inabadilisha.
Yes, Daddy.
Ndio maana akasema huu ni damu yangu inywewao kwa ajili ya wengi, iliyo ondoleo la laana, ondoleo la dhambi, ondoleo maskini, ondoleo la kuondoa mizimu ya kwenu.
Yeah. Bring it on.
Mpo kweli?
Yes.
Mwipo?
Here.
Hey! Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Paulo akasema no, tangu zamani hakuna ondoleo bila damu. Vitu vyote havitakasiki bila damu.
Yes.
Damu huleta utakaso.
Hey.
Kwa nini unatakasika? Maana kuna wakati unakuwa mchafu. Umaskini uchafu, na kama tunaelewa.
Oh, yes.
Magonjwa ni uchafu, laana ni uchafu, kudharau ni uchafu. Unaingia kwenye damu ya Yesu, unaibuka mtu mwingine. Hey, umepokea wapi wanao?
Hey. My Father, niingize kwenye agano la damu.
Haleluya. Nasikia hivi, na mwandama Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, siwe safi nguo nyeupe, lo umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Neno wamenena juu yako, wameongea nini juu yako? Tuone kama atafanikiwa nusu fulani, ngoja utafanikiwa mbele yake.
Hey.
Oh, tuone kama huyo binti ataje kuolewa, utaolewa na mtoto.
Aha, aha, aha.
Oh, tuone utashangaa na shida yako haitoki na mbichi ya juu. Sorry. Nani, sorry.
Eh, eh.
Haitoki na mbichi ya juu, sorry. Shida yako haitoki na nini? Haitoki ngaramsha.
Ah.
Haitoki na mtoni.
Hey.
Haitaki chuga hapa.
You.
Inatoka Heaven of Peace, Dar es Salaam.
My father. Hey.
Sio kama Kristo. Damu inaongea tu. Unaweza kaa hapa na mtu unashangaa damu inaongea tu, wewe fulani, wewe fulani. Inaongea tu yenyewe. Inaongea. Leo nikufundishe hapo kama hujui. Nikitaka kuona maono, nikitaja Margaret kwa damu ya Yesu, mbingu inafungua paa macho, alafu na pia mzima mzima naanza kuchunguza vya kuondoa.
Aha. My father. You are sent.
Kinachotuunganisha na ufalme wa Mungu aliye hai ni damu ya Yesu.
Aha.
Unataka kuona?
Yesterday.
Unataka kuona mali zako? Unataka kuona mume wako?
Yesterday. I want it.
Unataka kuona ndoa yako?
I want.
Unataka kuona tajiri wako? Unataka kuona mali zako?
Yes.
Tumia damu ya Yesu sambale.
I receive. Here.
Haleluya.
Ninyoshe nione.
Damu ya Yesu. Haki ya Mungu. Mimi nasikia raha tu. Mwenzako kama ni upele, wewe mpata mkonaji ya haya.
Kama ni upele umepata mkunjo. Ha. Here.
Haleluya. Si unaelewa? Umekwenda mahali wanakutukana, ufai mahali hapo, sema kwa damu ya Yesu. Wanafunga vinywa, wanasema samani mkubwa, samani manager, samani mkurugenzi, samani, wanaanza kuongea ongea. Kinachofanya waongee ni nini? Ile damu. Ile damu mzimu wa kunu kio inakata kona. Hakuna cha mzimu wa Mfipa wala wa Msukuma wala wa Mdengereko wala wa Muhaya wala wa Mpanzi, uko sajua wenyewe.
Msambaa.
Kuna cha mzimu wa Kikuri hapa itakayesimama. Damu ya Yesu inaongea. Mwenzako kama kuna new model, kuna old model.
Wow. Zilipenda.
Unajua mimi sasa hivi umri umeenda, yuko old model.
My father, mimi nataka new.
Hallelujah. Bosi ni nini nini? Angalia niko wapi? Kwenye new model au old model? Unasema old model. Wewe come here now.
Yeah.
So naanza kutimbia nyimbo, unitete, unitete, bila wewe siwezi. Utaweza nini sasa?
Niwezeshe daddy.
Utaweza nini? Nakuuliza utaweza lini?
Nipe damu niweze.
Usikatie tamaa mtu wa Mungu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ikiongea imeongea. Namba 4, namba 3 inasemaje? Namba 3, ambaye kimbingu ni Roho Mtakatifu hulazimisha fanyaje? Walazimisha fanyaje? Walazimisha wale kudharau kukuheshimu.
Yesterday.
Hulazimisha wale kufunga kuachie.
Yesterday.
Wanawaza pilau. Na nilishaombea ile pilau ichache. Mnisikia tufanye?
Ichache.
Nisikilize. Leo ikiwezekana baada ya meza ya Bwana kuacha uende kwenu, sina haja. Maana prophecy sio lazima. Naweza nikasema baada ya hapo wengine mwende kwenu, nibaki na wale wanahitaji prophecy, nikabaki nao. Nikaanza kama mtu mmoja mmoja. Lakini hii kwanza ni muhimu sana.
Bring it on, Daddy.
Acha kujidharau. Unaingia kwenye chumba chako kwa damu ya Yesu. Navuka mipaka nchi ya Tanzania. Oh, naenda London. Oh, naingia Uingereza. Kila kona naingia kwa damu ya Yesu. Alafu namalizia katika jina kuu la Yesu, imekuwa kama nilivyonena.
Where?
Unaweza kutumia hapa nilipo ni kwa neema, ni kweli kwa neema, na usiishi kwa neema tu. Inatosha kuishi kwa neema. Ishi kama mtu mwenye haki.
Aha.
Utajiri ni haki yako. Maisha mazuri haki yako. Afya nzuri haki yako. Kuwa na makampuni haki yako.
Receive.
Kuwa na heshima haki yako.
Hey.
Maana wewe ni mwana ufalme. Haleluya. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 10 na 11. Haraka kidogo.
Ufunuo 5 anasema nao waimba wimbo mpya.
Nao waimba wimbo mpya. Why? Oh my God.
Bring it on.
Utaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu.
I receive.
Utaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu.
I receive.
Utaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu.
I receive.
Utaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu.
I receive.
Utaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu.
I receive it.
Sikiliza, watafanyaje? Nao wataimba Sikiliza, nao kina nani hao nao?
Wimbo mpya wakisema nini?
Wataimba wimbo.
Mpya. Hey. Dudu.
Nilishakusha kuambia kamuulize Mpendo Kone. Kamuulize Tatu Zimwando. Walonizalisha wametoroka. Yesu ni Baba. Nipe uvumilivu. Ngoja maisha yakae vizuri. Onjeni muone utamu wa Yesu. Sio kama nimechanganyika, ni mahaba ya Yesu. Njoo kwa mama kubwa.
Big man.
Unitetee. Siku zikaenda, akapewa old model. Pastor.
Hey.
Nini? Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wangu amejibu maombi yangu. Yo yo.
Aha.
Haleluya.
Hey.
Kuna kanyimbo lazima kakuachia kwa jina la Yesu.
I receive.
Hey! Hiyo nyimbo lazima ikuachie kwa damu ya Yesu. Ikuachie kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ikuachie kwa damu ya Yesu. Uanze kuimba wimbo mpya, wimbo wa utukufu, wimbo mpya, wimbo wa utukufu kwa damu ya Yesu Kristo. Somebody sing it.
I receive it. Aha.
Haleluya.
Yeah.
Unasahau.
Nipe wimbo mpya.
Muulize Mwaitege. Majukumu yamenizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi mke alipopewa.
Mke sina. Hey.
Ndio, ndio, ndio Bwana, unastahili utukufu.
Yeah. Nipe ndio. Majukumu ni ya sahau.
Haleluya. Lazima nyimbo zikuachie za ajabu. Pokea nyimbo mpya kwa jina la Yesu. Yeah, somebody, somebody, receive new song in the name of Jesus.
I receive it.
In the name of Jesus.
I receive it.
Mwenye majibu yafike mwisho.
Over.
Unaweza kutuambia uko wapi? Unajua alipo. Unajua alipo wewe? Hujui alipo nakuuliza. Hujui alipo? Hujui alipo? Haleluya. Wewe subiria, tunapenda mbele hapo utasikia ata change. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu. Hivyo ni life zamani. Huwezi piga hiyo baba, ni ndefu kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Baba, kuna pambio lazima zikuachie. Kuna watu ukiona imani kwao watasema Baba ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Yaani kila siku tu. Sio kwamba nimesingiziwa, lakini Bwana ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Not me.
Muulize Anastasia. Nishike mkono Bwana. Nishike. Siku zilipenda. Kalenda ya Mungu hey, kama ya mwana. Bali mawazo ya Mungu
Kama ya mwanadamu,
kalenda ya Mungu.
kama ya mwanadamu
Asa moja na new song inatoje nini watangoja sana. Kamaliza sema mtangoja
sana.
Maana ameshika pindo kashikilia. Sasa wewe tuongoje tu hapa hivi. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini
niyapitie haya.
Unajua sina tabia.
Niyapitie haya.
Yule dada si mchungaji, anaitwa John Wairimu. Haimbi nyimbo tena. Bwana anainua, Bwana anabariki, Bwana anabadilisha.
Aha. Hey, zilipendwa.
Haleluya. Umechoka? Nimekupa vionjo uelewe kitu fulani hivi uelewe. Manyimbo ya pungue ajabu ajabu. Utamkuta mtu tumejaa mrefu. Trekta gani unaonyesha hiyo? Ni Fiat au nini?
Honda.
Wewe, trekta gani zile ndogo? Trekta gani unafanya majina? Fiat nyingine?
Pawatila.
Sora nyingine? Ford nyingine?
Pawatila.
Wewe unafahamu majina mengi. Utamkuta mtu ameweka aka kanyimbo aka. Uko wapi? Njoo niokoe. Jamaa yuko mlimani amejibaraguza kwenye milima. Nikifurahi siku moja, siku sita ninabaki. Utakuta Mkristo naye ameweka nyimbo na repeat ameweka.
Repeat.
Inaisha tena. Yaani utafikiri madadi. Unasema dadi wewe? Ah! Ah! Yaani anakuwa kutishia, wewe sasa hivi.
Hivyo hivyo.
Yaani Mungu akupe kawimbo kapya. Hebu kila mtu asome ile neno kwa pamoja. Ufunuo sura ya 5 sura ya 10 na 11 pale. Anza wa 9 eh?
Yes.
Soma. Kwa pamoja 1 2 3 go.
Nao waimba wimbo mpya.
Sema nami naimba wimbo mpya.
Nami naimba wimbo mpya nikisema, wastahili wewe kulitwaa hicho kiti kitabu na kuzifungua muhuri zake.
Endelea. Nikisema Kwa nini kuzifungua? Kinachofanya hivyo ni ile damu ya Yesu imeshahakikisha kwamba mtu huyu haruhusiwi kumilikiwa, haruhusiwi kumiliki na kutawala.
Yes,
Damu ya Yesu imeshaongea pale. Nao wanaimba wimbo mpya, nami naimba wimbo mpya, kwa sababu anastahili yeye ukitoa kitabu na kuzifungua muhuri.
Oh, yes, anasema kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu ya watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
Yeah, endelea kusoma. Kwa kuwa alichinjwa, Wachaga, Wandegereko, Wapare, Wahehe, Wameru, Wamachame, na sia wapi? Manyara, na Wamburu.
nao wanamiliki juu ya nchi.
Wamburu na wamiliki juu ya nchi, na Wachaga na Wameru na Wamasai na nini wanamiliki juu ya nchi. Unasikia kitu?
Yes.
Wamiliki wapi? Juu ya nini?
Ya nchi.
Hapa eh? Ah?
Yes, Daddy.
Hebu jibu basi, unaweza kumiliki hapa eh? Wangapi wanaweza kumiliki?
Yeah.
Ambo uinue mkono juu, baki hivyo. Inua mkono juu, inua mkono juu. E Mungu, kwa utukufu wa jina lako. Kuna watu wafikiri tunafanya utani, lakini hili neno lako unasema wanamiliki juu ya nchi. Waliweka mikono yao juu, na tamka neema ya Umiliki na utawala kwa damu ya Yesu Kristo.
I receive. Amen.
Mungu achilia nguvu juu yao ya umiliki na utawala.
I receive. Oh yes.
Achilia nguvu yako juu yao ya umiliki na utawala.
Oh yes. I receive.
Wamiliki juu ya nchi, wawe na afya njema, biashara nzuri, uchumi mzuri, ndoa nzuri, watoto wazuri, elimu nzuri, wawe na kila kitu Bwana, kwa utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive.
Shout I receive.
I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Yaani kuna watu nawaambia wangapi wakati kutawala tu mtu amekaa. Unaangalia kuna soda unapewa.
Umekaliwa.
Ah, umetawaliwa eh? Baraka sema umetawaliwa. Ulimwengu wa rohoni, hiyo damu ya Yesu inasemaje?
Amen. Nitarudia. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila,
Ehe. Asante. Kwa kuwa ulichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila ehe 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 ehe.
kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki.
Umesikia kitu? Hebu subiri kwanza, mweza ni kuhani. Mmetoka wapi nyinyi? Si mweza ni kuhani.
Yeah!
Mwambie mimi ni kuhani.
Mimi ni kuhani.
Yeye kama hajiamini mwache kama alivyo, mwambie mimi ni kuhani. Maana inawezekana sana kiporo wanaanza kiporo nyumbani. Mwambie mwenzako mimi ni kuhani.
Mimi kuhani.
Tena kuhani wa Mungu.
Kuhani wa Mungu.
Hebu soma tena pasali hapo.
Amen. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa
Akawafanya kuwa ufalme. Ni maana ufalme? Yaani mtu mwenyewe tayari ni ufalme. Jamani nyinyi, mmetoka eti mnasema pale nyumbani.
yesterday.
Kuna uji umechemsha utakuwa uji uji. Utapata utaweka maji. Wangapi mmepika ugali mkafunikiza utakuta umejaa maji na bahati mbaya hujui kupika umepika mbichi mbichi. Hui. Ehe.
Amen. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Ukawafanya wenyewe kwanza kuwa ufalme. Yaani hapo ulipo tayari ufalme.
Oh yes.
Hapo ulipo tayari wewe ni mfalme. Haishii hapo tena, wewe ni kuhani.
Oh yes.
Endelea.
Anasema nao wamiliki juu ya nchi.
Na wao manake wewe una ufalme, una ukuhani, unamiliki juu ya nchi.
Nchi.
Nani kusumbua mzimu wa kwenu?
Oh.
Yule shangazi yako anayekujua umesoma kuliko wao wewe kwa kwenu. Nani kuzuia? Maana tena. Nani anafanya siku naugua? Mpaka siku wewe hela zako za kutibu magonjwa ya watoto.
Yes.
Nani huyo? Yaani sasa no, wamenunuliwa watu hao kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesterday.
Watu wamenunuliwa. Mungu usikie dua yangu ili usome hata wakati sahihi. Watu hawa tangu leo watofautishe na mtu katika uso hii.
Receive.
Mungu watofautishe watu hawa na mtu yoyote katika uso hii kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kama nilivyofunga, nimefunga ili awe maisha yao, nimefunga magonjwa, nimefunga laana, nimefunga maskini, nimefunga uharibifu, na ruhusu mema yaachilie kwa jina la Yesu.
I receive it.
E Mungu uliyetembea na baba yangu Meja ule chief apostle, neema iliyotembea na watu wa juu ya watu watumishi wako Yesu, Bwana iko mahali pa majira haya, na iruhusu iwe juu ya watu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Uh-huh. Hey. Oh yes. Yesterday. I receive. I receive. I receive.
Ule upako wa Meja juu yako, upako wa Meja juu yako, neema ya Meja juu yako, neema ya chifu apostle juu yako, neema ya chifu apostle juu yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, usidharaulike tena.
I receive. I receive it, Daddy.
Haleluya.
Amen.
Nasema nimeelewa vizuri eh?
Yes.
Nimeelewa vizuri eh? Mmeweza mpaka mmeelewa. Mungu bariki sana. Mpe makofi.